La kwanza alikuwa anaulizia kuhusiana na safu inapokatishwa na nguzo. Inapokuwa katika msikiti kama kuna nguzo sasa ikawa safu inakatishwa, maana wanapanga safu hapa, kunakuwa kati ya mtu aliye katika safu kunafuata nguzo, halafu kunakuwa na safu. Sasa anaulizia swala kama hili, ninazingatiwa vipi, ninaangaliwa vipi kisheria? Kisheria jambo la safu inapendeza kwamba eneo ambalo kuna nguzo ni vizuri likaachwa na watu wakapanga safu sehemu ambayo halina nguzo, kwa sababu huo ni ulikuwa utaratibu. Ingawa nguzo za wakati huo hazikuwa kama nguzo zetu za leo, lakini ilikuwa ni utaratibu. Eneo la nguzo basi lilikuwa linaachwa na watu wanapanga safu nyuma yake. Ikiwa katika hali za namna hiyo, huu ndio ulio bora zaidi, isipokuwa iwapo kwamba nafasi ni chache, basi watu wapange katika eneo kama hilo na kutokuwa na tatizo lolote. Lakini iwapo kwamba kuna nafasi ya kutosha, basi ni vizuri sehemu za nguzo zikaachwa na ikapangwa safu nyuma ya sehemu za nguzo. Bila shaka Yahya Hassan Mohamed utakuwa umenielewa, na vile vile watazamaji kwa ujumla. Iliyo bora ni kuiacha sehemu hiyo, lakini iwapo kwamba watu watapanga bado sala zao zitakuwa ni sahihi, na iwapo kwamba lakini watakuwa wamefanya kinyume.